Naam, huu hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo hii ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kwenye kile kipindi chako bora kabisa ambacho nakuletea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, ambalo katika kurasa zake za mbele tukianza na habari picha pale inaanza kwa kutujuza kwamba the return of the champion, si wengine au ni Dar es Salaam Yanga African yapewa kombe lao kutembeza Dar es Salaam hii leo. Hiyo ni katika ligi kuu NBC Premier League, bila kusahau ligi kuu Tanzania bara. Leo siku ya Jumapili ni Tanzania Prison versus Simba Sports Club, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni kwenye viwanja vya Sokoine. Okay, naam. Mwananchi ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba siku 167 za kikosi kazi cha Rais Samia, serikali ya mseto mwelekeo sahihi, hivyo mabalozi wastaafu, wanasiasa, wasomi waitaja kuwa suluhisho kwa taifa na kufikia maridhiano. Okay, naam, ile gazeti lako la Mwananchi hapa inasema kwamba Dinata wapewa onyo kutoa huduma bila ruhusa TCRA. Nao masharti mapya wanaokwenda kuhiji Maka. Hiyo ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limeweza kutangaza kuwa kutakuwa na masharti mapya kwa mahujaji watakaokwenda kuhiji Maka, ikiwemo kutoruhusiwa kwa waliochanja chanjo ya uviko 19 mwaka mmoja. Kutoruhusiwa kwa waliochanja chanjo ya uviko 19 kwa mwaka mmoja. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Okay, na Nipashe Jumapili hii ya leo ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele naanza kwa kutujuza kwamba ripoti maalum nyuma ya pazia wanandoa kuwana, IGP Sirro asema viongozi wa dini wana saikolojia wafichua yaliyojificha kwa wapendanao. Okay, taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako mbaroni madai ya kufukua kaburi la mwanae ili aweze kumfufua. Taifa nayo utaipata katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Bila kusahau spika atoa maagizo serikalini kikokotoo mafao ya wastaafu. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndilo gazeti ambalo ninalo mezani. Nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba kikongwe auawa, mgogoro wa ardhi watajwa. Ni wapi na imekuwaje? Taifa utaipata katika gazeti lako la Habari Leo katika ukurasa wa 4. Huku nako mahakama ya juu Marekani yazuia utoaji mimba. Hiyo ni mahakama ya juu nchini Marekani yaweza kuzuia utoaji mimba. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Hapa nasema kwamba waliotajwa na CAG warejesha mabilioni. Au ndio waliotajwa na CAG warejesha mabilioni. Naye Dr. Mwinyi asema manunuzi yote yawe kidijiti. Okay, huyu ni Dr. Mwinyi asema manunuzi yote yawe kidijiti. Tanzania nao yaendelea kujinadi kimataifa. Ni vipi? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Habari Leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba hapa katika habari picha hiyo ni Yanga kuna raha nyie. Hao katika habari picha hao ni wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Africa na benchi la ufundi wakishangilia baada ya kukabidhiwa kombe la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya jana. Kabla ya kukabidhiwa kombe hilo ilicheza dhidi ya Mbeya City na kutoka sare ya bao 1-1. Okay, na Mzalendo ndio gazeti ambapo nalo hapa mezani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Dr. Mwinyi atoa onyo kali ni kwa watakaohujumu mfumo mpya wa malipo ya kielektroniki wa serikali Zanzibar, na ni Aliyozindua rasmi jana awapa kazi mawaziri na watendaji kuhakikisha haufeli. Okay, nam hapa nasema kwamba ziara Rais Samia Dubai yaleta mabilionea. Okay, nam hiyo ni ziara Rais Samia kule Dubai. Mzalendo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba kombe Yanga ilikabidhiwa taji lao la ubingwa jana katika uwanja wa Sokoine Mbeya, hivyo Yanga Sports Club raha tupu. Okay, yao ni Mbeya City wajibu shambulizi katika dakika ya 18 ambapo Paul Nonga alipata shuti kwa akiwa nje ya eneo la hatari likapaa juu. Okay, naam. Idi Nado naye kurejea dimbani. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa Azam Sports Club Idi Suleimani Nado anatarajiwa kurejea uwanjani mwanzo mwa msimu ujao baada ya kuwa nje tangu Novemba tarehe 30 mwaka jana. Okay, naam. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hizi hapa faida za kikokotoo kipya ni kuweka usawa kati ya sekta binafsi na ya umma, wote kulipwa asilimia 33. Hivyo awali serikali ya umma walilipwa asilimia 50 kwa mkupuo, huku sekta binafsi wakilipa asilimia 25. Hivyo aliyechangia shilingi 86 milioni mafao yake ya mkupuo ni shilingi 71 milioni na ataendelea kulipwa pensheni ya kila mwezi. Okay, naam. Huku nako Royal Tour yaonyeshwa kwenye maonyesho ya utalii kule Korea Kusini. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba Yanga yapokea kombe kinyonge, yarazimishwa sare ya 1-1 na Mbeya City. Okay, naam. Wa Machinga ndio gazeti ambao nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba mtihani mpya TANAPA. Huo ni mtihani mpya TANAPA. Katibu mkuu awaelekeza hifadhi zote ambazo bado ni tegemezi zatakiwa kuwa na uwezo wa kujiendesha ndani ya mwaka 2022 2023. Hivyo awasifu kwa kazi nzuri na kuwataka juhudi zionekane kwenye mapato yanayotokana na shughuli za utalii. Hivyo asisitiza kutangaza utalii wa ndani na kutenga maeneo ya kutosha ya maradhi, huduma nzuri ya chakula kwa ajili ya watalii wa ndani. Okay, huo ni mtihani mpya TANAPA. Hapa nasema kwamba serikali yatenga bilioni 4.4 maboresho ya Lugalo kupitia Wizara ya Afya. Serikali imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundo mbinu itakayotoa huduma za radiolojia, uzalishaji wa hewa ya oksijeni na uboreshaji huduma za dharura kwa wagonjwa mahututi. Okay, hiyo ni serikali yatenga bilioni 4.4 maboresho Lugalo. Okay, naam. Wa Machinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapo katika habari picha inatujuza kwamba Yanga Sports Club wakabidhiwa kombe Sokoine Mbeya, bila kusahau Kagere amuaga Seji Paske wawa kwa majonzi, naye Nado anza mazoezi mepesi Azam Sports Club, bila kusahau huyo ni Mbwana Ali Samatta, kapteni wa Tanzania. Samatta arejea Fenerbahce baada ya kumaliza mkopo Antwerp. Okay, nam Sunday News ndiyo gazeti ambayo nalo hapo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Samia said that Kiswahili will globalize EA. Okay, EAC unveil 10 years bioeconomy strike. Okay, hapa nasema kwamba Mwinyi order government offers to turn to improvement. Okay, na Sunday News tukienda nyuma upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba Azam will be world champion TPLB Yanga Sports Club Chelsea season. So the Dar es Salaam Yanga African we are official crown the 2001-2002 season champion offer.
Over their 1-1 draw with the Mbeya City at the Sokoine Stadium in Mbeya during yesterday. Okay, two venue stage survivor a better. Okay, The Citizen on Sunday ndio gazeti ambalo nalo hapo mezani nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba pundits on the possibility of GNU in mainland, where political analysis towards to the possibility of Tanzania mainland adopting a government of national unity similar to that of Zanzibar in 2025. Viewers from members of the opposition political party differ. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti kwa siku ya leo, siku ya Jumapili ikiwa tarehe 26 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari hususan zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na weekend iliyotulia, ila ongereni kwa mabingwa wa heshima hawa ni Dar es Salaam Young African baada ya kukabidhiwa kombe la ubingwa wa ligi kuu bara kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya jana. Hivyo Yanga iliweza kujitahidi na ilikuwa hilo ni taji la 28 kwa Yanga. Kwa hiyo basi hongereni kwa wananchi, bila kusahau leo ligi kuu bara leo Jumapili ni Tanzania Prison versus huyo mnyama Simba Sports Club ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni pale so kwenye viwanja vya Sokoine. So the return of the champion au ni Dar es Salaam Yanga African yapewa kombe lao na hivyo kuweza kulitembeza katika pande mbalimbali jijini Dar es Salaam. Au ni mabingwa wa NBC Premier League kwa mara ya 28.